Lakini kuna baadhi ya mambo Mtume kaamrisha ikawa ina maana ya nini? Ya ulazima. Mathalan al-lihya, kuweka ndevu. Tutasema nini? Sunna. Maana yake sema sunna yuthabu fa'iluhu imtithalan wala yuaqabu tariku. Kwa hiyo maana mtu aweza kanyoa kwa maana hiyo, si ndio? Kwa maana hii mtu aweza akafanyaje? Kanyoa, kapunguza, katonga, kafanyaje? Kwa sababu yuthab fa'iluhu wala yuaqab tariku wala yuatabu, hapati dhambi wala halaumiwi kwenye lile, bihadha almaana. Lakin as-sahih fala, amri ikija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti baina al-fi'l wal amr. Kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakitoki kwenye sehemu nne. Imma iwe ni sunna na imma ni bayan al-ibaha au ni jibili, maumbile yake kufanya lile, tutegemea jambo gani alilofanya. Lakini ikiwa ni kauli, Mtume kaamrisha jambo, hilo jambo lachukuliwa ni nini? Ni wajibu, lazima. Hii ndo asli na kaida ya amr. Kama namna anavyotaja ulama, kwa kuwa asli ya amri ni ulazima mpaka kupatikaniwe dalil nyingine, ama Mtume asema kinyume na vile au kafanya kinyume na alivyosema. Na ukiangalia hadithi ambazo zimekuja kuelezea watu wafuge ndevu, zimekuja kwa njia za ulazima, wafu, aufu, wafiru wa ghayruha. Walidhalika as-sahih mimma alayhi ahli al-ilm rahimahumullah, hili ni wajib, sio kama namna wanavyosema baadhi sunna. Kiweka ni sawa, usiweke ni sawa, kunyoa ndevu ni haram. Haingii katika maana hiyo anataja fuqaha, yuthabu fa'il wala yuaqabu tarik, hadha wajib. Kwa sababu kuna baadhi ya amri ya Mtume yachukuliwa ni lazima. Walidhalika madha qala Allah ta'ala, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah sema wao inatahadhar, onyo kwa nani? Alladhina yukhalifuna an amrihi. Amri man? Wenye kukhalifu amri yake ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhamiri hii ya Mtume alayhi salatu wasallam. Allah fatawaadahum biish? Bi ahad al-amrayn. Wale wenye kukeuka amri ya Mtume watafikiwa na moja katika hayo mawili. Ish qala an tusibahum fitna. Ikiwa ni sunna kufanya ni sawa na kutofanya ni sawa, yani huna dhambi bali wapata thawabu ukifanya. Ish fitna? Kwa nini wapewe fitna na ikiwa ni sunna tu? Au yusibahum ish adhabun alim. Kwa nini adhab nao ni sunna? Walidhalika wasema kuna baadhi ya amri ya Mtume ni lazima mtu kufanyaje? Kuitekeleza, sio khiari kufanya na kutofanya, bal ni wajib.